Sekta ya filamu nchini leo imekaribisha filamu mpya iliyotayarishwa hapa nyumbani. Profesa Egara Kabaji wa Chuo Kikuu cha Masinde Muliro ni mtayarishi mkuu wa filamu hiyo ya hadithi za Kiafrika inayosimulia hadithi ya ndugu wawili mayatima.
We are committed to making sure that we bring our culture to that table where the world can recognize that Africa has stories and good stories for the whole world.
Kulingana na Profesa Kabaji, filamu hiyo kwa jina Muhonja and Her Brother inatokana na haja ya kutayarisha vipindi vya watoto vya hali ya juu.
One of them that can really help them find meaning in life is for them to be exposed to good stories from which they will draw meaning of life. Our idea is to make a minimal contribution, a modest contribution to generation of clean content.
We don't have sufficient content, local content, to say you don't watch this but watch this. And professors come in with the Egara Kabaji animated films based on African folklore that will tell about our African stories and narratives that will encourage our kids to relate with our culture and our values.
Afisa mkuu wa bodi ya filamu nchini Dr. Ezekiel Mutua alipongeza utayarishaji wa filamu hiyo akisema inamafunzo kwa watoto ambao mara nyingi wamekuwa wakitizama filamu kutoka mataifa ya ugaibuni.
This is the greatest audience base for any content consumption. And therefore we need to have content that speaks to their values, content that speaks to their experiences and their environment, that they can grow knowing and respecting themselves, knowing where they came from, knowing positive social values, knowing about things that can encourage them. Positive social values like hard work, integrity, honesty, teamwork, resilience. And these are the stories that are being taught, that in life is not easy.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.
There lived two children.